Ni nini moja ashai complain kuhusu Hellen uko nayo labda?
First, mi ni mrembo, ni kitu iko.
But pia Hellen ni mrembo.
Sijui muona though, but mi sidhani kama amenifikia.
Hujamwona face to face ama but umemwona kwa video zetu, si ni same tu?
Sijui muona face to face. Yeah, lakini nimeona ni mdark, labda alipenda my light skin. Unajua
No, Hellen ni light skin.
si light skin, nilimwona ni mdark.
Hai, we macho yako haioni.
Sure. Mi nimeona ni dark.
Ah, unajua labda.
Ama
Yes, hello guys manze, ni True K TV kama kawaida na tunasemanga shukran kila time. Leo sidai kuongea zaidi kwa sababu kinda niko happy, yani niko excited. Nimekuwa nikitafuta this lady manze, amekuwa yeye ndo kila kitu, like ikienda hivi ikienda huku tunasikia nataka kujua huyo and sihitaji kusema, wacha ajisemee mwenyewe. Tuko naye leo hapa kwa studio. Sasa
poa.
mambo, utawaambia jina ama mimi niwaambie?
Niko poa. Wewe waambie.
Hapana, kuna haja niwaambie, wewe waambie tu.
Okay, naitwa Claire.
Okay, Claire tu hivyo. Oh, so I guess hamjui huyu mrembo ni nani. She's very beautiful. By the way, you are very beautiful.
Thank you.
Yeah. Guys, mnajua hii story ya Hellen. Hellen sistake na Philip. This is the chick behind the old story. So yes, leo nimemtafuta sana manzi. Umekuwa too busy kila time. Manzi, umekuwa ukinificha white sana.
No, nimekuwa tu ups and down na nimekuwa busy na mashughuli tu zangu. So leo ndo nikakuwa free, nikasema I must come to solve kwenye.
Uko busy? No, nikuulize. Ni kuwa busy ama ni kunilenga? Cause
Sikukulenga. Siwezi kukulenga, sasa kwani nikulenge? Hii ni issue tunafaa kuketi chini tu solve. Siwezi epa hii issue.
yeah, okay, let me ask you a question. First, utanisamea kwa sababu labda ndakuuliza kitu personal, but I have to. I'm just doing my job. At the end of the day, siweke kitu yote personal. Huoni kama unafanya makosa labda kuingilia boma ya watu?
No, mi sioni. Sioni makosa yote. Makosa iko wapi?
Like, you know, Hellen, si unajua Hellen?
Yeah, nimeongea na yeye but tuje meet.
I'm J-Meet, yes, I'm J-Meet.
Yeah.
Niko sure. But unajua like wewe na Philip there is something inaendelea, si ndio?
Yes.
So, huoni like kuna kitu na kuna bomu unabomoa mahali?
No. Mi hakuna boma nabomoa actually.
Kwa nini?
Philip yeye aliniexplainia hako wapi kwa marriage yake. Kitu kama hiyo. So me I'm just trying to kutengeneza boma yake vizuri hata.
Utatengeneza aje surely? Utatengeneza aje wakati wewe ndo unabomoa? Like right now, okay, hebu jiweke kwa kiatu ya Hellen na ujiulize hii swali. Like someone ametoka from nowhere, hebu kidogo tu naweza pigiwa simu hapo, acha niweke flight mode. Isitusumbue. Yeah. Imagine uko wewe ni Hellen leo. Then a lady from nowhere ana come through and ina happen mpaka mnakosana, like mnakosana na hazi wako. Do you think unaweza samea huyo mtu?
You know, mi kama ni Hellen, ningeketi chini nifikirie nimeenda wapi wrong mpaka anafanya husband wangu anaenda kwa another lady. Instead of kwanza kuruka, unaanza kumtetesha huyo guy. Unajua the more unamtetesha, the more unafanya unampush away. So angekuwa very wise, angekuwa humble, atry ku find out nini nimeenda wapi wrong pale mpaka my husband anaenda for another lady. Hiyo ndio one big mistake many married women do.
Like, okay, ni sawa, sijakataa, it's a mistake. But kulingana na mimi, unajua like kwa familia wakati watu wameoana, lazima watu wakosane. Unaona? Lazima watu wakosane. Na maybe kwa hiyo harakati ya kukosana ndo wewe maybe ulitake advantage wakati labda wale wamekasirishana moja mbili tatu. I guess unajua hii familia sana, maybe kulingana na wewe sijui, but anyway, unaweza nielezea kiasi tu kuhusu wewe na Philip?
Yeah, tumedate for 3 years. Mi kwanza sikuanga interested na yeye actually. Kwanza vile alinishow ati ako na familia.
Nika lose interest, but yeye akakuwa akiniongelesha, akiniambia vile anapitia kwa familia yake.
Oh, so let me get this thing, this whatever clear. Like alikuapproach na akakwambia kona family. But you, I guess wewe ndio uko na makosa.
Yeah, no, mi sina makosa. Si nikaanza kumpush away, but akakuwa ana insist, anicall, ana insist to meet, tuna meet, anza kuniexplainia zile vitu anaenda through na familia yake.
Kama gani? Kama gani?
Anasema anazingia kwa nyumba, bibi yake anamtetesha makelele, asubuhi ateteshwe ndio kama kuna stress, ametoka job na stress za job. Anakuja home tena stress zingine za home, so anajaribu akaona ya haezi.
Ah. Oe. Na do you think are you so uko ready kuwa bibi wa pili?
Yeah, I'm ready. Mi sina shida actually. Sina any shida.
So like Hellen akikubali arudi.
Yeah.
Wewe sahii unaishi kwa nyumba ya Hellen mahali alikuwa anaishi?
No. Naishi kwangu.
Oh, uko na kwako.
Yeah.
So mnakaa kwako na Phillip ama Phillip ako kwake?
Phillip ako kwake but anakujanga tu kuni visit.
Kukuvisit. Okay. Hey. We, hii story inakuwa complicated. But tuseme sahii huyu ni Hellen amekaa hapa. Unaweza pata guts za kumuongelesha?
Yeah, anaweza muongelesha. Mimi naweza hata muongelesha vizuri. Mimi sina ubaya na yeye actually. Yeye ndo ako na shida.
Unajua yako na shida juu yeye ni mtrue. Ana try kuprotect marriage yake.
Angeprotect mapema, si sahi, sahi is too late.
But how sure are you haitafika to a point, kwa sababu sahii unasema unakubali yes kukuwa bibi wa pili. How sure are you haitafika to a point pia huyu the guy aanze kureact aseme tena unamboa nini apate mwingine? Are you ready? Mkuwe watatu.
Ah, mimi najua haezi. Mimi najua amefika pale anastahili kufika.
Nini nafanya ukuwe uame?
Mimi najua tu hivyo. I can feel it.
Karibu niulize swali mbaya lakini nisamee kukuuliza hii. Ni nini moja ashai complain kuhusu Hellen uko nayo labda?
First, mi ni mrembo, ni kitu iko.
But pia Hellen ni mrembo.
Sijui muona though, but mi sidhani kama amenifikia.
Hujamwona face to face ama but umemwona kwa video zetu, si ni same tu?
Sijui muona face to face. Yeah, lakini nimeona ni mdark, labda alipenda my light skin. Unajua
No, Hellen ni light skin.
si light skin, nilimwona ni mdark.
Hai, we macho yako haioni.
Sure. Mi niona ni dark.
Ah, unajua labda
Ama mchocolate.
unajua pia mi ni nini, lakini sawa, mi siwezi taka kunini kusema anything. What I know is hakunanga mtu sura mbaya.
Okay. Hiyo ni yako.
Eh?
Hiyo ni yako. Mi najuanga kuna tu sura mbaya.
Wako.
Eh, wako.
So nini ilikuvutia kwa nani? Kwa Philo?
Mi nilipenda.
Cause mi na believe we ni msichana mrembo sana, like you got everything. Yeah. Hata saizi my guys, like bila tu kuficha, I guess hakuna mtu mwenye uwezi like hata kitambo ufike hapa studio niko sure umechokozwa na watu kadhaa, right?
Yeah.
Unaona? So mbona uendee mtu ameoa?
Mi sikumwendea, yeye ndo nilikujia.
But the moment uli realize this guy is married, unge nini tu, unge left.
Yeah, nilikuwa I was doing that, but yeye akakuwa na insist.
Ni kawaida ya kila mtu. Like
Aliinsist na akakuwa very serious na akakuwa very honest. Kenye nilifanya nimpende sana ni very, ako very honest. Ni very ngumu kupata a man who is honest. Very hard. Wengi ni waongo. Hiyo ni kitu iko.
unajua, acha nikwambie kitu. Tumekuwa na sahi, I think, I guess nimemeet Phillip more than 3 times kwa studio. Na nimemeet huko nje, unaona? And this guy, one thing, sijui ni arrogant ama ni kukua mtrue. Unajua sometimes you can be real, someone akose kukuelewa. Alafu unaweza protect ile ukweli yako. But the guy is like, ukimwona akiongelesha Hellen hapa anamuongelesha very rude.
You guys don't know Phillip. That guy is nice. Ni vile tu mnapatanga labda kama uko na hasira. That guy ni true na ni nice. Na mimi napenda character zake actually. Nyinyi mnaona the dark side of him. Bado mjaona the light side of him.
Hey.
Okay.
Nimeangalia coin kwa side moja peke yake, hamja turn the other side.
So the other side is the best part.
Yeah.
Okay. So we kwa hii story, wewe unaona aje? Unaona tunaweza yetu. Okay, ndio at least wale watoto wa Hellen wapate a better life. Wewe unaona tunaweza fanya nini? Kwa sababu wewe, kulingana na wewe, hebu jiweke tu kwa hiyo shoe maybe. Unajua saizi uko job, right?
Yeah, I do work. I'm self-employed.
Okay. Okay.
Mm.
So you can be free anytime.
Yeah.
Okay. So
I have my own schedule. I make my own schedule.
okay. So leo unaweza kosa job.
Yeah.
Sawa, you never, hatujuangi kesho. Then uko na 3 kids ama 2 kids. Unaona? Na hauna mtu wa kushughulikia. Si unaelewa vile hiyo life au watoto unaweza wapatia. Unaweza wapatia life ingine si yao. Si ndio?
Ni kweli.
Si ndio?
Mm.
So hebu jiweke kwa kiatu ya wale watoto saizi. Okay, sijakataa Hellen ako na kazi, kwao wako na watoto hawajafukuzwa shule na nini na nini. But at the end of the day kuna familia haiko sawa. Si ndio?
Mm. Mm.
So tunaweza wasaidia aje kama wewe ndio hii familia irudi poa? Roho safi tu.
Mi kama mtu Hellen tu angekuja tuongee. Mi niko ready kuja in kama bibi wa pili. Niko ready hata tusaidiane, hata kuleza watoto pamoja.
Hey.
Yeah.
Kwani Bwana Phillip uko na madawa za kutoka Kitui?
No.
Hey, Seagate.
Yeah, mi I'm ready. Kama unapenda mtu pia unapenda pamoja na watoto wake.
What?
Mm.
Okay, so uko ready.
Yeah, mi niko hata sina shida actually.
Na akirudi uko ready kumpea respect ya bibi mkuu?
Kabisa. Mi sina shida na yeye. Sina ubaya, sina shida yote na yeye. Mi niko sawa.
Na akikataa?
Sasa akikataa ndo ataumia, lakini mi I hope tu atakataa.
Okay, uliona?
Mm.
Okay, uliona familia haiko kabisa pamoja, haielewani, haisikizani, like no peace.
Mhm.
Unaona? And it's all because of you. Unaona? Ni wewe, acha kucheka. Ni wewe, it's you.
Hey.
Yeah. Na I guess kama ungetokea, kama picture yako ingekuwa hapo, the family ingekuwa poa. Like I met them wakiwa nini? Wakiwa wamepelekana out nini, ilikuwa Madaraka Day, sijui ilikuwa Madaraka ama whatever. So that means walikuwa wanapelekana poa, like kila kitu ilikuwa poa. And I guess wewe ndio umeleta issues mingi sana.
Hiyo ni unaona the outside. Huku ujua ndani. Labda mi singekuja, maybe Phillip sasa angekuwa labda usi kwa sababu kuna pressure, vitu kama hizo.
No, no, not that.
Sababu alikuwa anapatiwa pressure, anapatiwa stress mob, vitu mob.
Not, no, not the Hellen I know, not the Hellen I know.
Yeah. Yeah.
No, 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 no.
Mimi ndo najua Phillip ndo alikuwa ananiambia kila kitu.
No, what if anakudanganya?
No, anidanganyi sababu ilikuwa inaonekana.
Unajua anaweza folia beauty yako. Wewe na wewe ujiweke hapo ukisema ngati oh sijui nini nini nini.
Mimi sijajiweka actually. Yeye ndo ameniweka.
What?
Mm.
And I'm sure you mtapush sana.
I'm sure sababu tumedate for 3 years, I'm sure. Na ako serious na mimi. Hata we have something big together. Yeah.
Oh, kama gani?
Mhm. Hiyo tu ni yangu na Phillip.
Hi. Okay.
Mhm.
Okay. So umesema unaweza face Hellen. At least hii story msolve kama watu wazima, right?
Mhm. Tuongee. Watu wazima eh. Yeah.
So nilikuwa nimemcall but I don't know venye kutakuwa.
Very much.
So ukoaje? Unaweza mtegea ama
Yeah, we can wait. Hata tunaweza order drinks lakini hapa sioni anything tunaweza kunywa actually.
sasa umeanza uchokozi?
Ah ah, si ni ukweli. Hakuna kitu tunaweza order tukunywe hata sijui kenye nitasema. But unaweza order two drink. I will pay.
You'll pay.
Yeah.
Hai, ama hii ndio sababu yenye nani anakuanga na wewe kila wakati. Mkienda out wewe ndio unalipa.
Si saa zote ukienda out na boy, yeye ndo analipa. Pia sometimes pia unalipa kama dem.
Yeah.
Mm. Si kila saa dem unategemea tu boy. Mwonyeshe you can stand for yourself. You can work for yourself. You are independent lady. Kitu kama hiyo.
Wewe unalipanga?
Yeah, I do pay.
So I guess ile story sasa mkiongea pale mkiwa na Phillip, unakuanga ile design Unaenda unalipa, unafanya kila kitu, naye anakwambia, oh, side ingine Hellen hakuna kitu anatoanga, si ndio?
Mhm. Yeah, Hellen ni yule kind of a lady mwenye kila kitu anaekea tu manafanye tu. Hawezi jituma actually. Sometimes kuna support. Hii life ni kusaidiana.
Yeah.
Unisaidie nikusaidie. Pay bill, I pay bill.
Wow.
Leo nikubuyie lunch, kesho unibuyie lunch. Saa zingine nikuite dinner, nilipie, siku nyingine uniite. Hivyo tu, hata nakuita tu outing nakwambia twende outing. Kitu kama hiyo, si kila saa unangoja tu kijana ndo anakupita, anakupeleka outing. Pia wewe msurprise.
We.
Buy pia gift.
We. Haya. Nakosa kitu ya kuongea mimi. Okay. So Madam Boss, I guess mwenye natumia hapa ndo natumia tu kwa sauti na hii simu yangu kataa kuchukua kucall. Umesema uko na all time ya tunaweza mngoja.
Yeah, mimi sina haraka.
Okay. Hauna haraka. Oh, okay. And if ukikuja na sister yake hakuwezi kuwa na shida.
Hakuna shida, kwanza anataka kuona pia sister yake.
Unataka kumuona? Kwa nini unataka kumuona?
Si nimeona tu vile kwa naongea tu.
Na uko sure hamtanivuruga? Unajua nyinyi ladies nimewaogopa kwanza. Eh?
Mimi sijakuja na ubaya actually.
Eh?
Vile atani treat ndio mimi namtreat back actually. Akuwa mpoa, pia nitakuwa cool tu.
Na akikuwa mbaya.
Pia mimi nitawaka, siwezi keti pia ni
Hey! Hapo kwa kuwaka sitaki.
As long as sitawaka, pia mimi sitawaka.
Hapo kwa kuwaka. Hey!
As long as sitawaka, mimi sitawaka.
Kuna two ladies wameniwakia hapa mpaka nakaa kama nimelock. Well, anyway, guys, manze leo tumekuwa na side chick, si ndio? Niseme side dish.
Very soon nitakuwa mimi.
Mbona ujiforce kwa side kwa mtu na It's like unajiforce, ni vile tu hutaki kusema.
No, mi sijiforce. I'm not forcing myself that person.
Ah. Ai.
Mi sijiforce.
Okay. Okay. Ah, sawa guys, manze tumekuwa na side chick ama side dish wa Philip and ako ready kuface Hellen waongee akuwe mke mwenza. Hard is hard, my guys. Anyway, keep subscribing, keep liking. Leo niko sure leo show ni kali. I guess manze shida tu ni Hellen ashikane kwa sababu ameniambia kwa job akitoka ndo atarudi. So the lady here amesema ko sawa anytime. Uko sure unaweza kaa hapa mpaka saa 2?
I'm free. I'm free.
You're free.
Yeah.
Na Philip hataleta shida akiona hii story.
Ah, Philip ataleta shida.
Eh.
I think he'll be more happy.
Okay. I guess she's the controller. Yeah, so guys, mi sinanga kitu mingi ya kusema. Kwanza nasema shukran venye mmekuwa mkitushow support. Tunamaliza hapa tena, tunaishia kwa Collins leo. Leo tunafaa kujua kila kitu. Like tuna hii masaa ya majioni ndo tunaitumianga sana juu hao watu wote wamemalizana na vitu zingine. So keep subscribing, keep liking, keep sharing our videos. Make sure to like, if you know your neighbor ajajua True K, mwambie kuna channel iko true. Make sure to like kila kitu ina work ki true, kwa sababu it's all about one country, that is one Kenya and one love.